Tuangazie gazeti la Daily Nation. Ruto government takes final shape. Wanasema kwamba sasa serikali ya Ruto imeanza kuonekana baada ya wale PS kutajwa ama list kutolewa. Hizi ni taarifa ambazo pia zinaangaziwa kwenye gazeti la The Standard. Ruto's big gamble in PS choices. Wao wanasema kwamba amecheza shere hapa pata potea. Baadhi ya wale ambao walikuwepo kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, wengine wakibaki, wengine tukiona sura mpya kabisa. Wale wanapendekezwa watapigwa pia msasa. Haya yanaangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza Daily Nation, na kumekuwa na mjadala mkubwa ambapo tutakuwa tunaangazia katika sehemu ya gumzo kuhusiana na wale ma PS ambao waliweza kupendekezwa hapo jana. Hii ina maana kwamba ukisha kuwa na waziri na uko na PS who is also accounting officer, basi serikali iko tayari kuchapa kazi. Haya yako kwenye magazeti na ndio headline ya leo kuhusu ma PS. Wacha tuzamie Daily Nation ndani. Kwenye ukurasa wa nyuma kuna taarifa mbili ambazo nataka tuziangazie. Taarifa ya kwanza ambayo tunaangazia, unakumbuka yule VC wa KU, Vice Chancellor, Kenyatta University Vice Chancellor Paul Wainaina, yule ambaye alitimuliwa siku za mwisho tu kabla Rais Uhuru aondoke. Sasa sijui kama ni Rais Uhuru alimtimua, kulikuwa na tofauti kuhusu ardhi na nini na nini, lakini akatoka. Inasemekana anarudi job. Yes, anarudi job. Yeah. Mlidhani alienda, anarudi. Haya ni yapo tu Kenya hii. So sijui kama aliondolewa kisiasa ama ilikuwa vipi, lakini anarudi job. Kwenye ukurasa huu wa nyuma, life to get tougher for more Kenyans, MPs report reveal. Inasemekana kwamba kuchelewa kwa mvua, vita vya Russia na Ukraine, kudhoofika ama kuendelea kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola kutafanya hali iwe ngumu kiuchumi. Inasemekana kwamba huenda bidhaa muhimu, mfano mafuta na bei ya chakula ikapanda kwenye bajeti ijayo. Haya yanaangaziwa kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Daily Nation kwamba tusitarajie mengi kwamba vitu vitashuka kwa haraka. It will take some time. So Wakenya tu tukue tayari. Ukurasa wa nyuma, soma Daily Nation. Alafu gazeti hili kwenye ukurasa wa 10 kuna taarifa kwamba shock as 217 dead babies abandoned at Kenyatta. Inasemekana kwamba miili ya watoto 217 iko hospitali ya Kenyatta. Hawa watoto waliaga na for almost 4 months now. Wenyewe waliwacha miili ya watoto na wakaenda, hawajawahi rudi nyuma, hata kuja kusema tutakuja kuchukua mwili ama tutazika. Imagine 4 months. Watoto wangapi ambao waliaga? 217 watoto ambao waliaga na miili yao iko mochari Kenyatta National Hospital. Hawajui wenyewe watawahi kuja ama hapana. Na kuna miili ingine ya watu 16, watu wakubwa, ambayo pia haina wenyewe, hawajawahi jitokeza. Tafadhali, kama unajua mtoto wako aliaga Kenyatta na haujai enda 4 months, mtu wenu aliaga Kenyatta na hamjai enda within 4 months, notice, watazikwa kwa lile kaburi la pamoja, mass grave. Manake hakuna mtu anaenda kusema huyu ni wetu, huyu ni wetu. We, hiyo ni ngumu. Twende Standard. Sitaki kuangazia PS. Si hayo nishawaambia. Twende kwenye ukurasa wa 12. KDF off to keep peace in troubled DR Congo. Kikosi chetu cha KDF kinaelekea Congo kusaidia ndugu zetu wa Congo kupata amani na kudumisha usalama. Na walipokea bendera na maombi kutoka kwa Rais Dr. William Samoei Ruto. Aliwaombea, by the way. Aliwapatia bendera akasema, "Now I want to say a prayer for you." That is our president. Ukurasa 22, Standard inaangazia lipi? Setback for Kawira's cabinet. Kawira ni nani? Kawira Mwangaza mnamjua? Gavana wa Meru. Sasa mama ameingia afisini, lakini ni kubaya. Inasemekana wale mawaziri wake ambao alipendekeza, 7 out of 10, 7 out of 10 walikataliwa. Walienda pale na masters na madigrii na ma PhD, waka, "Mama, huyu hatoshi, huyu hatoshi, huyu." Out of 10, 7 wamekataliwa. Mama Gavana Kawira, una kibarua huko Meru.
Ruto alivyogawa makatibu. Wameangazia ile swala la PS, alivyogawa makatibu. Mengi tutapiga pale kwenye gumzo. Haya, dondoo twende nalo nalo. Leo tunaenda wapi? Nambale Busia, mulio? Mubukhire bulayi Busia? Haya, tuko hapo. Kidosho apewa likizo ya ndoa na alipe faini kumtusi bamkwe. Sasa kipusa aliyeolewa eneo hilo alipewa likizo ya ndoa hadi atakapolipa faini aliyotozwa kwa kumtusi baba mkwe. Rudi kwenu mara moja, tsia kabisa. Unyekanga kwa kumtusi baba mkwe. Umetukosea heshima hata sisi. Mrembo aliambiwa na wazee. Ra, tsia. Ewe holorie. Otsia unyeka papa wao. Wazee wakamchuja. Wewe na akili zako ndogo, unatafuta nini hapa? Najua unakuja kumtetea kijana wako. Ujinga wenu unatoshana. Kipusa alifoka. Yaani sasa akajaribu akaambiwa lazima ulipe fine. Tunapozungumzia ako kwao, alitukana baba mkwe. Alimwambia, "Lolakho okundu kuno." Alimwambia kimutu kinaangalia watu tu. We, chunga ulimi wako.